Magoma tufanye nini, ushaelewa eh? Lakini hawakuja ile usoni moja kwa moja.
Hawajakufuata.
Hawajanifuata, sawa eh? Na wangenifuata na mimi na masharti yangu vile. Sawa eh? Tuende milioni 30 tufanye mambo basi.
Hawakutaka kukaa na chini kuzungumza.
Hawakutaka.
Yeah.
Lakini wangekuja ningewaambia tuweke mkataba hapa milioni 30 nipeni basi mimi nitakwenda uwanjani. Sisi mnanishusha na helikopta. Sababu ilikuwa nini lazima nishuke na helikopta kwa usalama wangu. Sawa? Siwezi kwenda na miguu pa pa pa. Vitisho vimekuwa vingi. Umeelewa?
Ndio. Sasa mzee Magoma, jana umeshuhudia Young Africans imecheza Young Africans dhidi ya Red Arrows. Watu wamesema wamecheza kwa mbinde sana. Mechi ilikuwa Young Africans kama vile sio yule ambao waliona anacheza na Kaizer Chiefs. Labda wao ulikuwa miongoni.
Ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo. Sawa? Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo yake ya kikatili vile vile. Kuna draw, kuna kushinda. Ushaelewa bwana? Na kuna kufungwa wewe. Kwa hiyo tukubaliana na haya yote.
Matokeo.
Tumecheza kwa mbingi lakini tumepata timu ambayo yenye upinzani, ndio inavyotakiwa. Sio uchukue timu ndogo ndogo tu unakuwa unamfunga 5 6 kama Simba tunavyomfunga. Hapana. Unaelewa? Unatakiwa upate timu ile iliyokuwa ndio unafanya mazoezi mazuri pale.
Kwa Mzee Magoma, watu hawajamuona Ally Kamwe jana.
Mimi.
Kushangaa kutoka kumuona Ally Kamwe uwanjani.
Inawezekana kwamba ile moja ya kurudi wani
Uwanjani imefanya kazi.
imempitia. Magoma tufanye nini, ushaelewa eh? Lakini hawakuja ile usoni moja kwa moja.
Hawajakufuata.
Hawajanifuata, sawa eh? Na wangenifuata na mimi na masharti yangu vile. Sawa eh? Tuende milioni 30 tufanye mambo basi.
Hawakutaka kukaa na chini kuzungumza.
Hawakutaka.
Yeah.
Lakini wangekuja ningewaambia tuweke mkataba hapa milioni 30 nipeni basi mimi nitakwenda uwanjani. Sisi mnanishusha na helikopta. Sababu ilikuwa nini lazima nishuke na helikopta kwa usalama wangu. Sawa? Siwezi kwenda na miguu pa pa pa. Vitisho vimekuwa vingi. Umeelewa?
Ndio. Sasa Mzee Magoma, jana umeshuhudia Young Africans imecheza Young Africans dhidi ya Red Arrows. Watu wamesema wamecheza kwa mbinde sana. Mechi ilikuwa Young Africans kama vile sio yule ambao waliona anacheza na Kaizer Chiefs. Labda wao ulikuwa miongoni.
Ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo. Sawa? Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo yake ya kikatili vile vile. Kuna draw, kuna kushinda. Ushaelewa bwana? Na kuna kufungwa wewe. Kwa hiyo tukubaliana na haya yote.
Matokeo.
Tumecheza kwa mbingi lakini tumepata timu ambayo yenye upinzani, ndio inavyotakiwa. Sio uchukue timu ndogo ndogo tu unakuwa unamfunga 5 6 kama Simba tunavyomfunga. Hapana. Unaelewa? Unatakiwa upate timu ile iliyokuwa ndio unafanya mazoezi mazuri pale.
Kwa Mzee Magoma, watu hawajamuona Ally Kamwe jana.
Mimi.
Kushangaa kutoka kumuona Ally Kamwe uwanjani.
Inawezekana kwamba ile moja ya kurudi wani
Uwanjani imefanya kazi.
imempitia.